Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Waswahili wa mambo wanasema katika maisha ya kawaida siku zote kipendacho roho hula nyama mbichi, na siku zote moyo wa kupenda hata ufanyeje kukinahi na kuaga mtihani. Yani unajua unaweza kuwa unampenda mtu, unampenda mpaka roho inakuuma, lakini mwisho siku hata akutendee baya kiasi gani, kama ulimpenda kwa dhati kutoka moyoni, kusahau huwa inachukua muda sana. Karibu tena, nimekusogezea story ambayo imekuwa ni story ya kusikitisha sana kwa wakati mwingine, lakini huwa inakufanya kwa mtu mwingine unafikiria, kwani mapenzi yaliumbwa na nani? Kwani mapenzi yalikuwaje? Lakini Mwenyezi Mungu, kwa nini uliumba mapenzi? Kwa nini kitu mapenzi kipo katika maisha yetu? Na ni kwa nini tusingeishi, yani tusingeishi tu kawaida bila mapenzi? Lakini je, kuna watu wengine wanaendaga mbali sana, wanasema ah, basi angekuwepo tu mapenzi, ila tusiachane, tusisalitiane, tusikosane, tuishi maisha yote kwa raha na furaha. Lakini bila hivyo vitu neno mapenzi halitokamilika. Na ndio maana katika mapenzi kuna kupendana, kusalitiana, kuchukizana, kuoneana, lakini mwisho siku yote ni yote utaangalia upendo wa dhati umesimamia wapi. Karibu tena kwa mara nyingine ndani ya YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV, na nimekusogezea story ambayo inamuhusu mwanadada kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania, anaitwa Faiza Ally, Faiza Abdallah Ali. Faiza Ally amekuwa ni moja kati ya watu ambao ukipita katika peji yake kuna muda utajikuta unacheka, kuna muda utajikuta unasikitika, kuna muda utajikuta unasema da, kwani Faiza amelala wapi? Ameamkia wapi? Amelala Buguruni, ameamkia labda Magomeni, au amelala kwa Trump, ameamkia kwa Magufuli? Maswali mengi sana unakuwa unajiuliza, lakini yote ni yote ni staili yake ya maisha ambayo anakuwa amejiwekea. Sifahamu ni malezi gani ambayo amelelewa au sifahamu ni kipi ambacho amekuwa nacho, lakini kuna muda mwingine unajikuta unacheka. Ni mmoja kati ya waigizaji kutoka kiwanda cha filamu nchini Tanzania almaarufu kama Bongo Movie, lakini ni modo pia, amekuwa akionyesha matamasha mbalimbali, mavazi kama ambavyo unakumbuka miaka ya nyuma kidogo, lakini siku hizi huko ametoka. Pia ni mfanyabiashara mkubwa, na hivi ninavyokuletea story hii yuko kule China kwa ajili ya kwenda kuchukua biashara zake kuja kuleta Tanzania. Amekuwa akitamba na biashara zake mbalimbali kupitia duka lake la Faiza na biashara zako, lakini pia kupitia Sasha Opening Store, ni vitu vingi sana. Kwa yule ambaye mfahamu, Faiza ni mzazi mwenzie na mbunge wa Mbeya mjini Joseph Mbilinyi almaarufu kama Sugu. Sugu ni mwimbaji wa Bongo Flava ambaye ni tunaweza kusema kama ni vile marijendali wa Bongo Flava. Ukizungumzia Bongo Flava ukashindwa kumtaja Sugu kwa watu ambao walitoka miaka ya zamani kidogo na ukaweza kuibeba tasnia ya muziki wa Bongo Flava nchini Tanzania, hasa kwa upande wa hip hop, huwezi kuacha kulitaja jina la Sugu kwa sababu ni mmoja kati ya watu ambao wamefanya tasnia ikakua, tasnia mpaka leo tunapoiona ilipo. Sugu pia ni miongoni mwao. Sugu ameimba imba hivyo, lakini miaka kadhaa aliona pia aweze kujitupa katika ubunge, na mpaka hivi ninavyozungumza na wewe ni mheshimiwa mbunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ambaye anatumikia wananchi wa Mbeya mjini. Sasa katika mahusiano yake na Faiza ni mahusiano ambayo yalikuwa trending sana. Walijaliwa kupata mtoto mmoja ambaye anaitwa Sasha, na sasa hivi binti yao ana miaka 6 kama ambavyo unamuona amekuwa mkubwa kiukweli, ukimtazama toka alipotoka na mama yake mpaka leo. Lakini mtoto huyu tunamuona muda mrefu sana amelelewa na mama yake, ingawa tunamuona kuna muda mwingine anakuwa na baba yake, lakini muda mrefu sana amekuwa na mama yake, sasa ambaye ni Faiza Ally. Sasa katika malezi yao kama ambavyo unakumbuka, Sugu na Faiza waliachana, Sugu akawa na maisha yake na mpenzi wake, na hivi ninavyozungumza na wewe mke wake ni mjamzito sasa hivi. Lakini pia Faiza akawa na mahusiano mengine, na kama ambavyo unakumbuka sasa hivi Faiza ana watoto wawili, aliweza kujifungua mtoto mwingine ambaye anaitwa Lily Junior, ni wa kiume. Hajawahi kumweka hadharani babake Lily Junior, na hata akiweka waga tu anamweka, hajulikana kwamba ni Mtanzania, ni nani, sijui ni Mwarabu, sijui ni Mchina, kwa sababu ni mtu fulani vishombe shombe, mzuri mzuri, mzungu mzungu. Umeona eh? Na anakuambia anapenda watu wazungu wazungu. Lakini nilianza na kauli kwamba kipendacho roho hula nyama mbichi. Faiza amekuwa katika mahusiano mengine, lakini hajawahi kuacha kumpenda Sugu, na hili huwa analiweka hadharani mpaka leo. Faiza huwa anampenda Sugu, na hata ukiangalia katika posti zake atasema tu anampenda, anampenda kila kitu, yani hata afanyeje ataendelea kumpenda Sugu, na hilo huwa linadhihirika kwa baadhi ya mambo ambayo anayafanya. Faiza ameenda mbali, amekuwa akimtuhumu Sugu katika matumizi ya mtoto kwamba Sugu atimizi majukumu yake. Ilifikia wakati Sugu pia kilimuumiza hicho, akawa anaonyesha risiti ambazo anamlipia mtoto katika ada zake za shule. Lakini mbali na hilo, amekuwa akionyesha vitu mbalimbali ambavyo vimekuwa vya tofauti kama vile matumizi ya mtoto, jinsi ambavyo anamtreat yule mtoto. Lakini Faiza amesema kwamba Sugu amekuwa hayuko upande wake wa mtoto wake. Sugu amekuwa naye pia akifanyiwa interview tofauti tofauti, anasema kile kitendo cha Faiza huwa kinamuumiza. Faiza anapokuwa anajitokeza katika mtandao wake wa Instagram, anamtukana, anamkashifu, anasema Yeye si baba bora, ni bora baba. Lakini kuna muda mwingine unakuta Faiza anaposti tena, anamsifia, anampenda na wanampenda sana. Na kama unakumbuka kipindi Sugu amekamatwa, alipewa hukumu akawa kwa magereza na hukumu yake ilishapita. Kipindi amefungwa, Faiza alikuwa ni mmoja kati ya watu ambao walimuombea. Akawa jamani analia, eti jamani Sugu nimekumisi, sijui nini. Kuna vitu vingi nimemisi ukiwa kama baba wa mwanangu, tunakupenda mimi na mtoto wako. Moja kati ya kitu kikubwa ambacho huwa anakionyesha ni kuonyesha bado anampenda Sugu katika maisha. Na ni kweli, unajua unayempenda huwezi kumwacha kumfuatilia. Ukiwa umpendi mtu tacha aishi maisha yake, utafanya mambo yako, lakini yeye anampenda. Na ndio maana mara nyingi unakuta ataposti nini. Na hata juzi Sugu alikuwa na show Dodoma, Faiza aliposti akasema, jamani twendeni tukamsupport baba Sasha, jamani natamani ningekuwepo. Na moja kati ya kitu ambacho alijivunia akasema, da, nakumbuka kwa mara ya kwanza Sugu alinipandisha stejini na kuambia, akanitambulisha kama mpenzi wake, alikuwa anaimba muziki, basi nilikuwa na furaha kweli. Unaona vitu kama hivyo. Lakini moja kati ya kitu ambacho huwa kinawasikitisha watu ni Faiza kugeuza mtandao wake wa Instagram kuwa ni mahakama ya kumtusi Sugu, ya kumhukumu na kumchafua. Tukumbuke yule ni mheshimiwa mbunge, unajua. Kuna muda mwingine nidhamu ishike mkondo wake bwana. Sielewi uoga ni nini, lakini leo asubuhi kupitia ukurasa wake wa Instagram Faiza ameposti kitu, ameposti picha yake ambayo aliwahi kupiga katika zile tuzo za filamu za sinema zetu. Akaandika hivi akasema, Baba Sasha, you let Sasha down for your stupid. Akasema kwamba hasira zangu kwenda kwake leo kuna parents meeting, lakini kwa kutokuwa na mawasiliano mazuri kunafanya mtoto akose confidence mbele ya wenzie. It means kwamba anamaanisha kwamba shuleni kwa kina Sasha leo kulikuwa kuna kikao cha wazazi, umeona? Sasa Faiza tunafahamu yuko China, mtu ambaye angeenda ku play part ya mzazi ni Sugu. Na akaandika kwamba nimeomba picha we kwa ajili ya project yake ya shule nimekosa. Sasa kuna wakati unahitajika haupatikani. Don't do this for me, do for her. Yani usinifanyie mimi, mfanyie yeye. Na akasema naomba passport, natuma watu unakaa kimya, unaniambia mtoto mpaka kupata haki zake. Baba, ni kweli unanikomesha, lakini sikomi na sitokoma. Basi anasema sikomeshe binti asiye na hatia, ni damu yako. For God's sake, wake up. Akamwambia jamani, kwa nini unaendelea kufanya hivyo baba Sasha? Be a man and enough. Kusimamia majukumu yako huwezi. Afu akaandika neno fulani hivi, sijui ni kwa nini nakupendaga. Neno fulani chafu amelizungumza hapo, umeona eh? Sasa ni kitu ambacho hakikuwa kizuri. Kama unafahamu kwamba sasa hivi bunge linaendelea, asilimia kubwa ya wabunge wako bungeni, na wakiwa bungeni wanakuwa kule mjini Dodoma. Shule anayosoma Sasha iko Dar es Salaam. Sugu ataacha shughuli za bunge aende kule akamuunge mtoto wake mkono. Inawezekana hatuwezi kujua ratiba zake, lakini kwa nini uje umtukane katika mitandao ya kijamii? Kwa nini unafanya hivi? Mmoja kati ya watu ambao wametupa lawama zao kwa Faiza wanasema kwamba Faiza sasa unazidi kuvuka mipaka, anaendelea kumtukana kwa sababu hilo neno ambalo nimelimeza hapo neno fulani baya ambalo sio zuri kulitamka, afu kwa mzazi mwenzako, ni mtu fulani, ni mheshimiwa, watu wa kule mkoani kwake wanajua huyu ameenda kuwawakilisha bungeni, anawakilisha watu wengi sana, lakini kama unaendelea kumfanyia hivi unamdhalilisha, unajua eh. Msanii mwenzake wa filamu nchini Tanzania ambaye ni Rado almaarufu kama Maduhu alisema kwamba nakusihi kama kaka yako, leo iwe mwisho wa kuandika hizi mambo za Baba Sasha hapa, sio poa. Binafsi naona jamii imeanza kukuelewa na unakwenda vizuri. Ongeza bidii ya utafutaji, pia ongeza bidii ya kufikiri kwa kina na kuona mbali sana. Punguza hasira zako, uwe na siku njema na ubebaji salama wa marobota ya mazagazaga kwenye biashara zako. Akana mzungumzia huko alikoko yuko China kwa ajili ya kufunga mizigo yake ya biashara kuleta huko Tanzania. Kuna mtu mwingine akasema, Faiza, wewe unaendelea kumdhalilisha mzazi mwenzako, mbona haya mambo yalishapita na tulikuwa tunaona kama vile mmekaa sawa, unamsifia, unamsupport hata katika show zake, kwa nini leo tena unarudi hapa kuandika vitu visivyokuwa na maana? Skyna Lehunzi ambaye ni mwigizaji mwenzake alisema kwamba pambana ya hela yote bwana, ila kuhusu kupenda na kuelewa mama, wewe endelea tu kumpenda, najua unampenda sana Sugu na utaendelea kumpenda. Kuna mtu mwingine akasema umeshamuonyesha huwezi kufanya kitu bila yeye, na pia anajua kama bado unampenda. Mama Sasha, binafsi huwa nakupenda sana, ila ni kuombe kuwa mvumilivu, umtoe Sugu mdomoni mwako na usiendelee kumdhalilisha. Kwa nini unaendelea kumdhalilisha mzazi mwenzako? Kuwa basi Faiza, mbona umeshakuwa mtu mzima? Huyu mwingine anasema Faiza, unachokifanya mimi hata sijakipenda hata kidogo. Jaribu kuwa mstaarabu ili watu wakuone mstaarabu. Unaendelea kumdhalilisha Sugu, hichi unachokifanya si cha kiungwana kabisa. Huyu mwingine anasema ndo ulivyo bwana, we naye tushajua unampenda, hata usipoandika tunajua unampenda Sugu na unatamani hata uachane na Baba Lee uweze kuwa na Sugu. Faiza, kwani Baba Lee waga akuridhishi? Mbona unafanya mambo ya ajabu? Huyu anasema Faiza, ningekuwa na namba ya Baba Lee ningemwambia we bado unampenda Sugu na utaendelea kumpenda. Acha basi ushamba, kwani unaendelea kuwa mshamba kati ni mtu mzima wewe? Huyu mwingine anasema Faiza, au umepungukiwa na nini mtaji wa kuendelea kubeba mizigo huko China, unataka Sugu akuongezee? Mbona Sugu yuko busy na mambo yake na wewe unaendelea? Faiza, kuwa bwana, wewe ni mama mtu mzima.
Zima bwana, umeshatuchosha na skendo zako na Sugu. Huyu mwingine anasema mpe bwana, ajui kujali majukumu ya mtoto tena, achana naye, anajifanya mbunge mbunge kitu gani? Ajui hata kutekeleza majukumu yake, achana naye tena, hata ungeenda bungeni ukamchamba. Da, ni mambo fulani ambayo bado yanaendelea. Kama unakumbuka kuna kipindi fulani hata sakata la Faiza na Sugu liliweza kufika bungeni na baadhi ya wabunge walijitokeza kumsapoti Faiza, ni baada ya Sugu kutaka kumchukua mtoto wake na kuweza kumlea mwenyewe kutokana na mienendo michafu ambayo alikuwa anaifanya Faiza. Lakini mimi na imani kule tumeshatoka, Faiza amekuwa mwema siku hizi, hata mavazi yameanza kubadilika. Lakini hii siku zilizopita hapa katikati aliweza kuchafua na mpaka aliamua kunyang'anywa simu yake. Aliwahi kuposti picha ya utupu ambayo ilikuwa inamuonyesha kipindi yuko leba anamzaa yule mtoto wake mdogo yule Lily Junior. Ni picha ambayo ilikuwa mbaya kiukweli na ni picha ambazo huwa zinamsikitisha sana Sugu, na Sugu huwa hajitokezi hadharani kujibu. Mara nyingi waga anajibu kwa vitendo. Akiambiwa mlipi mtoto ada, unaona anaposti pay slip za benki, anawapostia ili mjue kwamba sio kila anachokisema Faiza ni cha kweli. Lakini kwa waungwana wanavyosema, mimi sijui, kila mtu ana mawazo yake, lakini kwa maoni yangu mimi sijui, wao ni wazazi, acha waendelee. Lakini kwa hii kuchafuana inakuwa sio nzuri, kwa sababu yule ni mheshimiwa mbunge, anakuwa anadhalilisha na wananchi wake pia wataendelea kumdharau. Yote ni yote, tuwaachie wao, wao ndio wanajua walianzia wapi, wataishia wapi. Lakini sisi tuendelee tu kukuletea story. Endelea kusubscribe YouTube channel yetu ya Mwendokasi TV. Mimi naitwa Tuma, shukrani sana.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.